Wakiwa wanafungua ama tunafanya uzinduzi wa tamthilia kama hivi, lakini hivi sasa ni vitu vya kawaida. Hii inatafsiri nini katika tasnia yetu ya filamu?
Ni kukua, lakini pia kusapotiana. Unajua, tumekuwa tukiogopana sana, hata sisi wote wenye majina, unakuta mtu anaogopa kumwalika mwenzie, unakuta mtu una kitu chako unaogopa kumwalika mwenzie kwa sababu unahisi hatakuja. Wewe mwalike, asipokuja na hata kitu chake basi na wewe usiende, umeona? Kwa sababu sasa hivi vitu kusapotiana. Kikubwa ninavyoona ni tasnia imekuwa, na ninawakumbusha maproducer, nawakumbusha wasanii wakubwa, tuendelee kusapotiana, tuendelee kufundishana, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefika au hakuna mtu anayejua. Watu wote tunaendelea kujifunza, watu wote tunaendelea kupita njia ambazo tunatakiwa kupita. Kwa hiyo tuendelea kujifunza, tuendelea kujifunza kwa waliotangulia, waliotutangulia na hata walio chini sasa hivi. Wengi wanajua kuliko hata sisi tuliotangulia. So tunaendelea kujifunza.
Sawa sawa.
Sawa, na pia umesema kwamba tasnia inazidi kukua kwa uwanja wake, na tunaona sasa hivi JB ameweza kufanya kitu ambacho alikifanya marehemu Kanumba huko way back, cha kuwachukua wasanii wageni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuwaleta hapa. Kwako wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki?
Nilitaka kumuuliza hilo swali lakini nafikiri hilo swali alilijibu pale. Alisema kwamba anapata shida sana kwa wale wasiojua lugha ya Kitanzania. Ndio maana amechukua huyu Mzambia ambaye anajua lugha ya Kitanzania, kwa sababu hata baadhi ya Watanzania wengi mashabiki zetu hawakijui hata hicho Kiingereza chenyewe. Kwa hiyo tunaendelea na naishukuru kwa jibu alilolitoa. Ni vizuri kushirikiana, lakini ni vyema kuangalia wanaoweza pia lugha yetu sisi ili kujipa, I mean, kuringa na lugha yetu, kwa sababu hata sisi tukienda kwenye nchi zao tunajaribu Kiingereza hivyo hivyo kibovu kibovu, lakini tunapiga Kiingereza. So mastaa ambao kama hivyo Mzambia anajua Kiswahili, ukimchukua kwenye tamthilia, na wengine pia wataona wao, huyu Mzambia mwenzangu kaenda Tanzania kufanya kazi tena tamthilia. Kwa nini? Kwa sababu ya Kiswahili. Ngoja na mimi nijifunze. Kwa hata huko kwao kutakuwa wataboresha, watakuwa na lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuendelea kukuza sanaa zao kama huyu mwenzao. So ni vizuri kuendelea kukaribisha wageni, lakini pia wajifunze lugha zetu. Mimi